Rais Samia ametoa helikopta kwa mawaziri kutafuta ufumbuzi wa miundombinu ya barabara ya Liwale Lindi. Hizi huenda zikawa ndo sababu zilizopelekea Rais kutoa helikopta hiyo. Karibu sana. Mimi naitwa Ngangambe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa helikopta kwa Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa na Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Deo Ndejembi kufika wilaya ya Liwale kutafuta ufumbuzi wa changamoto ya miundombinu ya barabara na madaraja kutokana na mvua kubwa kunyesha na kusababisha barabara kufungwa. Mawaziri hao wamewasili wilayani Liwale mkoani Lindi tarehe 5 Machi 2024 wakiwa wameambatana na mkuu wa mkoa wa Lindi Zainab Telack na wataalamu kutoka wakala wa barabara TANROADS na wakala wa barabara za vijijini mjini TARURA ili kutafuta ufumbuzi wa changamoto ya miundombinu ya barabara na madaraja yanayounganisha wilaya hiyo na sehemu nyingine kuweza kujaa maji. Unaweza ukajiuliza kwa nini rais amefanya hivyo. Nikwambie tu katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya barabara, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, waziri wa ujenzi, aliweza kufanya vitu vingi kwenye ziara yake akiwa katika mkoa huo, ikiwemo pia kuelekeza TANROADS kuhakikisha miundombinu yote barabara na madaraja yao yawe salama kwa ajili ya usalama wa watumiaji wa barabara hizo, hususan wakati huu wa mvua kubwa za El Nino. Hata hivyo, zaidi mambo mengine yaliyotokea ni kuhusiana na yale ambayo yanahusu maendeleo ya wananchi mbalimbali. Kwa hiyo hivyo rais amefanya kwa ajili ya wanyonge walio wengi. Bashungwa alifika Nyangao na alifanya vitu vingi akiwa hapo, lakini zaidi alikokuwepo hapo, Waziri Bashungwa aliweza kutoa pongezi kwa wakala wa barabara Tanzania TANROADS kupitia kitengo cha matengenezo ya uboreshaji na waongeze kasi ya kurudisha mawasiliano kwenye barabara zilizoathiriwa na mvua katika mkoa huo wa Lindi. Mengine mengi yameweza kujiri, lakini yote hayo ni kutokana na ubora na kazi ambazo zinafanywa na mawaziri hao kwa maslahi mapana ya wananchi. Hivyo rais anabudi kufanya hivi kwa ajili yao.